Fanya. Mm.
Na mwako pia.
Okay, asante.
Vipi Dida, mbona mitai?
Hii ndo mitaa ambayo naishi.
Vipi bro? Vipi? Poa.
Karibu mitaani kwetu.
Asante.
Umasikini wangu ndolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke. Umasikini wangu ndolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke. Umasikini wangu.
Yule ni jirani yangu kule ambapo nilipokuwa nikiishi mwanzo.
Yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke. Umenipa donda zito, ukaniacha na mtoto nateseka naye.
Hello kipenzi. Nimekumiss pia. Ila unajua nini kipenzi? Nasikia faraja sana nikisikia sauti yako. Yeah. Ila nitakutafuta baadaye nikimaliza kazi zangu, maana nipo na kazi. Okay.
Ulikuwa unaongea na nani? Na kwa nini ulikata simu uliponiona?
Ni mambo ya kiofisi tu, hakuna jambo jingine mke wangu.
Kile ambacho ulichokuwa unaongea, nimesikia kila kitu.
Umesikia nini mke wangu?
Usinifanye mtoto mdogo. Mimi ni mkeo na unapaswa uniheshimu. Na kama ulikuwa unataka kuongea na wanawake zako, si ungeongelea hata nje.
Sikia mke wangu, ilikuwa naongea mambo ya kiofisi tu, sio jambo jingine.
Mambo ya kiofisi eti?
Masikio yako tu yametafsiri vibaya. Wewe ni mwanamke, jiamini kwenye ndoa yako.
Mume wangu, naumia sana. Usinifanyie hivyo basi.
Ikiwa nimekuoa, jiamini sana, sina mtu mwingine zaidi yako.
Chozi la penzi mtoka mwenye kupenda, maumivu makali upata anayetendwa, nami tayari kwa sasa naniumiza, ila usijali tapata ananipenda.
Kaka, Dida ameamua kuondoka kwenye maisha yako. Hebu jaribu kumsahau basi. Mwache aende.
Najipa matumaini na mimi nitapata.
Najaribu kufanya hivyo,
Shida nyingi.
lakini tatizo hisia zangu juu yake.
Bro, hebu jaribu kurudisha ufahamu wa akili yako nyuma bro. Yaani amini usiamini, Dida sio mwanamke sahihi katika maisha yako. Achana naye kabisa.
Umasikini wangu ndolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu
Nashindwa kuachana naye kwa sababu nampenda sana.
Umasikini wangu.
Hivi unawezaje kumwamini mwanamke ambaye amevunja uaminifu wa penzi lake kwako? Da! Yaani sijawahi kumuona mwanamume kama wewe.
Sawa, lakini nami pia sija kumuona mwanamke kama yeye.
Na ndio maana anashindwa kumsahau, si ndio?
Ni hisia zangu tu juu yake.
Tatizo hisia zako, si ndio? Basi jaribu kuziendekeza hisia hivyo hivyo. Ipo siku utakuja kunikumbuka.
Vipi bro?
Safi, tunaombe.
Poa. Unanikumbuka?
Ya, nakukumbuka. Wewe si jirani yake na Dida?
Sikiliza brother. Mimi sio jirani yake.
Sio jirani yake. Kumbe nani?
Dida mimi ni mpenzi wangu.
Bro, mimi nahisi kabisa umechanganyikiwa. Na nahisi kabisa unaota ndoto za mchana. Unajua siku zote mapenzi ni hisia. Na kama mapenzi ni hisia, utaweza kuwa na yule mtu ambaye una hisia naye. Kwa sasa Dida nipo naye, kwa maana kwamba hana hisia tena na wewe.
Najua alichokifuata Dida kwako. Kwa sababu una nguvu, una pesa. Kwa kuwa unaweza kumtumikisha mtu yoyote chochote ambacho unakitaka.
Sio vyote hivyo ambavyo wewe umesema. Ila kitu ambacho ukijui Dida amefuata nini kwangu ni furaha. Na ndio kitu ambacho mimi nafanya juu yake yeye. Na ndio maana hadi sasa nipo naye.
Dida nampenda sana. Tena sana nampenda. Na anaumia pia ninapokuona mkiwa pamoja.
Ah. Samahani sana bro. Siku mbili tatu zilizopita Dida aliwahi kuniambia kwamba kuna ndoto za jinamizi huwa zinamjia mara kwa mara. Na hisi jinamizi wenyewe ni wewe sasa. Ila niliweza kusimama kwa sababu nilitamani kusikia ni kitu gani unaongea. Nilitamani kukusikiliza. Nimeweza kukusikiliza na hisi inatosha. Acha tu unaende.
Asante kipenzi kwa kitu ulichonipa leo. Leo umenifurahisha kweli.
Kweli?
Kweli ndio.
Okay.
Maana upo tofauti kwa kila siku unavyonifanya.
Na mwako pia.
Okay, asante.
Yule ni nani? Ha?
Ni vingi sana kwake nilifanya majuto, ni mjukuu wahenga alisema vituko. Ni vingi sana kwake nilifanya, niliamini nimepata, kumbe napatikana. Sasa hivi ninajuta, lompenda shanikana. Niliamini nimepata, kumbe napatikana. Lompenda shanikana, sasa hivi ninajuta.
Hello?
Baby, hello. Nishashuka kwenye gari nakuja nyumbani.
Ha?
Yes.
Sawa sawa.
Vipi? Mbona uko hivyo?
Kuna sehemu umeingia. Mama kanipigia simu kwa njia nakuja.
We, usiniambie kwamba leo nitamwona mkwe wangu.
Sio shida mama kukuona. Ila shida ni kwamba nakuja na watu wengine. Sio picha nzuri kuja kutukuta hivi.
Mimi sio ni shida yote mimi kubaki hapa. Maana nitapata kumjua mkwe wangu naye atapata kunijua.
Nielewe basi. Kama nilivyoweza kukwambia, kama ingekuwa nakuja peke yake basi ingekuwa ni vizuri. Ila nakuja na watu wengine, unafikiri utamsemaje mama? Na hata mama yenyewe tunafikiri mimi atanionaje? Kwa mwelewa basi.
Kuna shida gani mimi kubaki hapa? Ni vizuri mimi nipate nimjue mkwe wangu naye anijue.
Tufanye siku nyingine atakuona.
Sawa.
Sawa.
Baby, mwezi ujao nategemea kupokea mzigo. Kwa hiyo nitakuwa busy kidogo, lakini mambo yote yatakuwa sawa.
Okay, vizuri.
Okay, lakini kutokana na muda naomba nirudi nyumbani.
Mapesa. Si uliniahidi leo unalala na mimi hapa usiku.
Ni kweli, ila inabidi niondoke ili kesho niwahi ofisini.
Naomba ulale.
Nakujua wewe, nikisema nilale na kesho asubuhi nataka nisiondoke.
Na naomba ulale na mimi, naona peke yangu utaondoka asubuhi mapema.
Okay, sawa, nimekubali, nitalala.
Kwa nini simu yako ilikuwa haipatikani? Na hivyo umefungaje?
Simu ilikuwa imeisha chaji.